Nataka kutumia hii. Wanitumie hii mic. Sasa hata sijui ni kagani. Kwa ni kagani? Ndio hii hapa hii. Kwa hiyo yetu hapa. Hii ni yetu. Niweke hii.
But hii haiko stable vizuri.
Inatingika. Tatumia hiyo. Kwani hii ni gani? Eh? Yako ndo hii hapa. Sasa wewe kazi yako ndo hii hapa. Ashaenda. Karibu tena mpenzi mtazamaji, hii ni ndani ya Kenya Digital News na tumetembea huku barabarani tuone namna gani watu wanatembelea nini na labda magari imegoma au namna gani. Leo hii tupo hapa ni Outer Ring Road na hii njia unaiona hapa mwenzangu ama mpenzi mtazamaji, hii ni Jogoo Road hapa moja kwa moja, lakini inaonekana kwamba hali si hali kabisa kwa sababu magari haziendi kabisa. Zile ambazo unaona hapa ni baadhi ya boda boda na magari ya kibinafsi ama zile wanasema kwa kizungu private transportation ndio, na pia kuna baadhi ya tuktuk ambazo zinaonekana kubebea watu kwa sababu huku hakuna magari kabisa. Magari yote imegoma kutokana na ongezeko kubwa ya mafuta. Kwa hiyo tupo hapa kukuonyesha hali ilivyo kwa sasa, mpenzi mtazamaji, na ukiangalia nyuma yangu ni watu tu wanang'ang'ania kuingia pale kwenye tuktuk kwa kuonyesha hali ilivyo kwa sasa. Lakini usiku kulikuwa na baadhi ya wale matatu operators ambao waliweza kuzungumza na waziri mkuu wa energy ambayo ni Opiyo Wandayi, lakini wakasema bado hawajakubaliana iwapo watarudi kwa ama watarudi kwa barabara zidi kuendeleza kazi yao ya matatu vile ilivyokuwa hapo awali. Lakini mambo ndio hivyo mpenzi mtazamaji, ukiangalia upande mwingine barabara ni watu tu wanatembea mguu tu, hakuna magari ambayo inatembea hapo, kwa sababu pia kila mtu anasikia uchungu wa ongezeko la mafuta ambalo iliweza kupandishwa kwa shilingi takriban 46, na wanasema kwamba mafuta iweze kurudishwa chini diposa waweze kurudi kwa barabara. Tutakuwa tunazungumza na wengine baadhi ya Wakenya watuambie labda wao wanajihisi vipi iwapo bado watarudi kazini ama namna gani. Hizi unazoona ni tuktuk, wanatembelea tu tuktuk, hakuna magari mpenzi mtazamaji, na tutazidi kutembea hapa na pale tuone namna gani, tuongeleshe, tuone kama tutapata wa baadhi ya Wakenya, labda watuambie hali namna gani hapa. Tutakuwa na kuonyesha vile mambo yalivyo kwa sasa mpenzi mtazamaji. Hii hapa hivi ukiangazia upande mwingine ni baadhi ya askari wanazidi kutembelea kuhakikisha kwamba usalama upo sawasawa. Na kukumbusha kwanza, mimi ni Mercy Kamene kutoka hapa Kenya Digital News, tunakuonyesha hali ilivyo hapa katika Jogoo Road, na huko kwingine huko unavyokuona kule ni maeneo ya kwenda Donholm, Fedha, Transami, maeneo ya kuingia kule Mombasa Road. Hali ilivyo tu, watu wametulia, hakuna namna, hakuna kazi, watu hawajaenda kazini kutokana na mgomo wa magari. Hebu tukimbie tu hivi tukuonyeshe hali ilivyo moja kwa moja. Hizo tu ni gari za kibinafsi ambazo unaziona, lakini Jambo la kuhuzunisha ni kwamba hata ukibebwa hapa, hapa ni Jogoo Road, na stage ambayo tumetoka pale ni stage ya magari ambayo inabebea pale watu wa Umoja, watu wa Soweto, watu wa Jacaranda, watu wa kwenda maeneo ya Kayole. Magari zote zinabebea hapa, lakini penzi mtazamaji, hakuna magari. Ile unaiona hapo ni gari ambayo haina mtu yeyote, ni labda wanaipeleka kwenye garage iangaliwe kidogo. Kwa hiyo ndo hali ilivyo kwa sasa. Boda boda pia wanasema kwamba Wakenya wameshindwa pia kulipa ile nauli ambao walikuwa wanaitisha, kwa sababu kwa sasa mpenzi mtazamaji, ukiitisha boda boda kwa wale ambao wanatumia Uber, kama mahali ambapo ulikuwa unaenda gari ni ama boda ni tuseme 200, sasa hivi hiyo boda inalipishwa 600 hivi. Kwa hiyo ndo hali ilivyo kwa sasa. Kwa hakika mgomo wa matatu umeweza kuathiri haswa wanabiashara wote wa Kenya wote, kwa sababu hata wale ambao walikuwa waende kazini kutumia matatu imebidi leo na jana wakae nyumbani, lakini hatujui itakuwaje, hatujui itakuwaje. Wacha tukuonyeshe upande mwingine hali ilivyo. Upande mwingine pale, mpenzi mtazamaji, hiyo ndiyo steji ya matatu za Umoja, Jacaranda, kwenda kule Kayole, na hali ilivyo tu kwa sasa, watu wanatembelea tu mguu, hakuna magari, boda boda tu ndo zinabeba hapa moja kwa moja. Wacha tuende kule kwenye tuktuk at least waone kama labda tutapata watu wawili watatu watuambie hali iko namna gani. Kiangalia tu wanabiashara wadogo wadogo tu ndio baadhi ya watu ambao sasa hivi, mpenzi mtazamaji, ndio tu wanauza tu kidogo kidogo tu, lakini ni hali ilivyo kwa sasa. Hii ni Jogoo Road ambao iko hapa juu kidogo ya Outer Ring Road. Hebu tuzungumze na Wakenya, baadhi ya wao labda watuambie wao wanajihisi vipi, ongezeko la mafuta limewaathiri vipi. Vipi bro?
Ah, poa sana.
Uko poa kabisa?
Eh.
Leo hii mgomo umeingia siku ya pili, labda mtuambie majina yenu, nyinyi mko hapa kufanya nini?
Ah, mi kwa majina naitwa Gerardo.
No.
Mi nafanyanga na Umoina Sacco, mi ni donda. Sasa niko kwa mawe mbaya. So ukiniweka mawe, atiweka mawe na dunda hapa chini. Niko njaa.
Kama niko njaa.
Sina kitu bana.
Sina kitu bana.
Sawa?
Hizi ni tuktuk beba hapa kando.
Hizi ni tuktuk zinabeba hapa hivi nyuma.
Tuktuk ziko na
Sawa? Gari zetu zimelala, tuwezi rausha. Tukirausha tunajua jo venye itakuwa mbaya.
hizi ni magari zimesimama pale.
Sawa?
Ile ni petrol station.
Huyu mzee anaitwa sijui Kasongo one time siku zote.
Kasongo one time. Na turudi Kenya.
Sawa, ako sijui
Lakini pia tukumbuke kwamba ongezeko la mafuta limeathiri dunia mzima, si hapa Kenya pia peke yake.
ati dunia mzima tena. Wewe si uliona hapa hivi Gachagua akisema Uganda, akisema Ethiopia, akisema Rwanda.
Huko kuna mafuta, mbona Kenya hakuna mafuta?
Mafuta ziko the same. Alafu ziko hiyo ni landlocked countries bana, zinapitia kwetu. Mbona mafuta kwetu ikue juu?
Mbona serikali wanatumia mafuta gani?
Kwao ati kwao ni kiasi.
Wanatumianga mafuta gani kwa kazi zao?
Sawa.
Lakini
Huyu mzee jo ni tamaa inamuua jo.
serikali ilisema kwamba Wakenya wanatumia consumption ya juu sana ya mafuta, fuel.
Kwa road maintenance, walisema ni road maintenance.
Wamesema ni road maintenance.
Road maintenance manze, sasa cheki road. Hii road tutalinda road ama tumbo zetu? Maintain tumbo maintenance kwanza, ndio tuende barabara maintenance.
Ndio tuende kwa barabara.
Juu hiyo barabara ina maintain pia na binadamu kama sisi, unaona? Waizi fanya mboka wakiwa njaa. Hiyo ni kitu wenyewe hai make sense. Unatupandishia ngata inafika 246.
Hii kwanza zile za watu.
Kaendelee, kaendelee. Yes, tunaumia.
Hii kwanza ni watu walipanga wapeleke ukia huko.
Tunaumia, lakini unajua ni aje?
One time.
Hatuwezi rosha dinga. Ukiweka nini mafuta ya dhao, sisi tunaweka mafuta ya 1200. Sawa?
Kutoka mpaka tao. Na bado huwezi rudi na hiyo 1200.
Mimi mzee wa dinga, mzee wa gari anataka do yake ya dealer. Sawa? Hizi gari pia zingine ni za loan, zinafaa kulipwa. Sisi wenyewe si tukomboka, si makanga na dere. Tutajilipaje?
Utajilipaje?
Tunaenda utenda mboko area na so. Inaruka bana.
Wewe labda unaomba mafuta irudishwe wapi? Labda unaomba bei ya mafuta irudi wapi?
Eh? Wenye mabigi wetu walikuwa nasema hiyo 46 bob waitoe. Hiyo kinde walikuwa nasema wameshukisha na 10 bob. Wajiekee kwanza, uendai huyo, ende huko, endanyi huko.
Kwanza huyo wenda.
Huyo kwanza anatupima huyo kwanza. Huyo kwanza alikuwa opposition, alikuwa anachachisha, alafu sasa ako kwa serikali, alisema ati hajui rada.
Kwanza anapima watu huyo.
Na huo Mbadi. Wakwende one term wote.
Usiku tuliona kwamba waziri wa energy ambaye ni Opiyo Wandayi aliweza kuzungumza na wenye matatu na wakasema kwamba hawajaweza kukubaliana hadi wa sasa.
Mlina
Labda huu mgomo tutarajie labda hadi wa lini?
Waambie hata kesho bado tunafunga maandamano.
Ai, sisi hadi acha nisikudanganye mtu wangu. Sisi mabigi wetu walisema 46 ishuke, sawa? Hiyo 46 waitoe kwanza, alafu wamedi, sawa? Sisi venye sisi tunasema kama jo hiyo Samoei ishuki, anya turudi mboka. Tuyesu kwa mawe, sawa? Tuko kwa dimanga. Hiyo ndio tumekubali.
Tumeona pia baadhi, ni wewe kama Mkenya ambaye pia wewe si Mkikuyu, labda unazungumzia vipi?
Mimi mwenyewe mimi kwanza hiyo story ya tribalism kwa mafuta, hiyo make sense. Huyo kwanza huyo, huyo ni fala, huyo pia ni one term. Sawa? Ati kwa Kikuyu wanatumia mafuta. Oh. Mimi mwenyewe hapa cheki.
Kwani mjaluo hatumii mafuta? Mkalenjin hatumii mafuta?
Hakuna mtu anatumia mafuta yenyewe. Nani anaumia?
Kamba hatumii mafuta?
Ni si wote.
Wacha tuzungumze na Mkenya mwingine hapa.
Wote. One time.
Karibu sana bro.
One time siku zote.
Wote one time.
Karibu hapa, karibu hapa, jo hapa. Jo hapa, jo hapa.
Eh, kwa majina naitwa Francis.
Waitwa nani?
Ah,
Leo hii tumeona SG wa chama cha UDA ambaye ni Omar amesema kwamba Wakikuyu ametumia ukabila hapo kidogo, akasema kwamba ndio wanaopiga makelele, lakini wakati wa Uhuru hawakuongea, hawakutoka barabarani. Kwa nini sasa hivi mafuta imepanda, wao ndio wanaotoka kuandamana?
Toa maoni, toa maoni.
Yes, kwa majina naitwa Emmanuel Mwenda.
Angalia kamera.
Yes. Ni sawa, ni kweli hatukuandamana kwa wakati wa Uhuru, lakini vitu zilikuwa tofauti kwa serikali ya Uhuru na hii serikali ya Kenya Kwanza.
Naam.
Na hii kupanda hiyo design.
Sisi tunaishi Nairobi.
Uhuru alikuwa anaelewa watu.
Hatuishi kwa nesi kwa State House. Sisi wakulima wa chini ndio tunajua venye maisha inatuadhiri. Kwa hivyo tukitoka kwa barabara hatutoki kwa ajili ya Mkikuyu ama Mjaluo pale ama huyo Mswahili ako pale ama Mmeru kama mimi.
Naam.
Si tunaangalia ile kipato. Kwa saizi hii ni gari.
Naam.
Si tunafanya kazi ya kuzungusha vitu town. Kuanzia jana tuyapiga wera juu ile ongezeko ya mafuta, zile vitu hazitufikii sasa. Kutoka jana tumekaa chini. Kwa hivyo mimi napinga hilo la kusema ni Mkikuyu ama huyu ama huyu. Sisi watu wa Kenya ndio tunaumia, na kama kuna uwezekano serikali iangalie wale watu wa chini, waache kujiangalia wenyewe vitambi zao.
Walisema bottom up,
Hivyo.
Rais wakati wote anatarajiwa kurudi hapa nchini kwa sababu alikuwa ameondoka kwa ziara ya kule nje kuuza masuala ya hapa Kenya.
walisema bottom up,
Labda wamwambia vipi wapo atalanda leo hii?
Mimi namuomba rais wetu wa Kenya kama atakuja hapa na kweli, na kama sisi ndio tulimchagua, na kama natuhitaji mwaka ujao, akikuja angalie masilahi yetu, la sivyo sisi tunampea one time, hamna sasiri.
Naam.
Yeah, one time.
Hiyo ndio yangu. Hiyo ndio.
one time, one time.
Naam. Tupo na wengi hapa, baadhi ya Wakenya ambao wanazidi kuzungumzia ongezeko la mafuta na wanaeleza masuala ambayo imeweza kuleta katika nchi yetu ya Kenya. Tunaye mzee hapa, labda atuambie yeye aitwa nani na ongezeko la mafuta labda imemwadhiri vipi kama Mkenya. Karibu sana.
Asante sana. Sasa mi naitwa Mko wa Ng'ombe.
Waitwa nani? Naam.
Hii mambo ya mafuta imekuwa ngumu, lakini unajua serikali wao hawajali.
Naam.
Ruto yeye pesa yake inaingia, Murkomen pesa yake inaingia. Wao watoto wao wanaenda shule, watoto wetu waendi shule.
Wanaenda shule.
Watoto wao wako shule za majuu.
Wao wanakula, si hatukuli.
Si watoto wetu watakuteseka huku chini.
Na unajua siku moja maskini wakikosa ya kukula watakula hao matajiri.
Ai.
Hiyo ndio kitu wanafaa wajue.
Nafurahi aje brother yangu haendi shule.
Alafu unajua saa hii wanatuambia ati petro iko bei rahisi. Sasa sijui kama watatuletea gari za petro peke yake ama kutakuwaje.
Labda kuna wale ambao wameigiza jambo la ukabila katika hii ongezeko la mafuta. Kuna wale tumemwona yule SG wa chama cha UDA ameongea wakati ambao umepita kidogo hapo awali, na akasema kwamba wakati ambapo Uhuru alikuwa katika mamlaka hawakuandamana, lakini wakati huu kwa sababu ni Ruto ndio wanaandamana. Na akauliza swali, je, Ruto aliwakosea wapi? Basi tujue, ndio kama kuna kitu tunaweza wapea basi tuwape, mwachane naye. Labda wewe kama Mkenya wasema vipi?
Unajua ukienda job interview unaulizangwa Wakenya utafanyia wazee, si ndio?
Naam.
Waambia uanzagi kusema huyu alikuwa hapo mbele alikuwa anafanya hii na hii. So acha kutupea story, acha kutupea story, acha kutupea story za unye.
Acha matako yake huko.
Unye si alienda.
Na si Ruto alikama akatuambia na Kenya atatufanyia, si ndio?
Piga shughuli yako. Mbona akiwa kwa kiti anakuja andamano?
Wacha hata na Unye. Yeye alikam na manifesto yake akatuambia venye atafanya, si ndio?
Na unyi hakutupandishia mafuta hiyo design hata kama ilipanda.
Sasa asituambie stori za Unye.
Wewe maoni yako kwa rais, iwapo leo hii ataland, manake hayupo katika taifa la Kenya kwa sasa, iwapo atarudi, labda wewe wamwambia vipi kama Mkenya?
Bana.
One time.
Nani? Nani Ruto? Hakuna.
Hakuna kitu.
He can never listen to a Kenyan. So hakuna haja ya kumwambia, utamwambia nini?
One time. Mwambie tumechukua kura.
Hawezi sikiza.
Labda wafikiri mafuta itarudishwa pale ambao mnahitaji ama mambo iendelee hivyo hivyo?
2027 tunamwangusha.
Okay, mimi kitu ya kwanza naona the government is very ignorant, sababu walikuwa nadhani wazee wa mat itakuwa siku moja waende. Si nasikia wakiambia wazee wa mat ati wao ni hand to mouth. Kwa hivyo hao matajiri akina Murkomen wanajua sisi kazi yetu ni hand to mouth, si ndio?
Hand to mouth. Hivyo ndio wanatubeba.
So ndio maba watu bebanga ufala.
Watubeba ufala na sio
So watu
Maumbwa.
kusema.
wazee wa matatu wao wapeleke tu kamba yao ikiwa wakaze tu kamba.
Waangalie country sasa hivi yenye inaenda.
Wazee wa mat wasiitikie kaa gushi mafuta, acha tukae hivyo.
Watu sasa hivi wanakuwa
Unajua, by the way, sijaiona mgomo kama hii. Hii mgomo huchapwi, hawapigani na polisi, hakuna, ni kabaridi, so ni peaceful sana, iko tu fiti.
Ka peaceful kabariang.
Na alikuwa maskini kama sisi amepata.
Sasa
Maskini akipata matako ulia mbwata.
Uliampata.
Wacha tuzungumze na baadhi ya Gen Z ambao waliweza kutetemesha Kenya mwaka uliopita. Watuambie wao wanajihisi vipi, mafuta imepandishwa, kila Mkenya yupo katika nyumbani, wanasema kwamba hawaendi mahali popote kwa sababu mafuta imeathiri biashara, vitu nyingi, hata kazini kwa watu.
Kwanza chini watu warudi kwanza hapa.
Hebu tuwasikize, waitwa nani?
Mimi naitwa Rio. Area ni hapa Doni.
Naam.
Na huyu jamaa unaona Kenya ametufanyia.
Wewe nyinyi one time nyinyi, wewe two time nyinyi.
Huyu jamaa Kenya ametufanyia tufurahii, unaona?
Tuko na nyinyi. Wewe
Ona tuko Mugunda saa hii hapa tunabeba na tuktuk.
peleka gari huko wewe.
Hapa saa hii ni gari zobeba, sawa?
Wewe.
Sisi ndio tuna familia. Ni kwa nini hatubebi?
Wewe.
Juu hiyo mafuta. Ukitupandishia mafuta na 70 bob, hiyo ni kama dola mzima.
Hiyo gari sipite hapa tena wewe. Fala wewe.
Huyo jamaa tunaweza mwambia tu hivi, si kama majenzi, eh?
Hiyo gari sipite hapa.
One time. Wachana na hao majenzi wako mnachochana na wao ati two term. Wewe jua ni one term, eh. Nao two term wako ni wawili. One term tumejipanga. Tumejipanga. Na lazima aende home.
Basi mlapo nikwambie kitu.
Na ni baadhi ya Wakenya ambao wanazidi kutuma kilio chao kwa Rais William Samoei Ruto akisema kwamba ile ni gari tu, gari yeyote haina mtu yeyote, ni gari tu zinatembea, lakini hazina watu.
Wewe Kadieri, mnatupima. Mnatupima. Wewe mnatupima.
Ni baadhi ya matatu tu ziko tu, hazina mtu yeyote, zinatafuta kazi labda watu waweze kukula.
Tapiga hizo vitu zenyu huko huko pala nyinyi.
Ndio namna ilivyo, mpenzi mtazamaji. Wakenya wanatoa maoni tofauti na haswa wengi wanaonyesha kujawa na kilio kwa sababu hakika biashara zimeathirika, kila kitu imeathirika, na ndio hivyo Wakenya wanazidi kuzungumza. Kumbuka hii ni Kenya Digital News, mimi naitwa Mercy Kamene.
Wewe hiyo gari hapo wewe.
Wale ni baadhi wanaambiwa kwamba waweke matatu chini kwa sababu wengine pia washaweka kando.
Piga hiyo, piga hiyo mawe.
Ni baadhi ya watu bado wanatafuta labda mtu labda hana cha kukula, lazima ingie barabarani aweze kupata kitu cha kuwapea watoto. Kwa hiyo ni hali ilivyo, mpenzi mtazamaji, tukuonyeshe tu vile ilivyo. Ni baadhi ya magari ambayo ni ya kibinafsi ambao sasa hivi iko kazini na boda boda, lakini nikumbushe kwamba baadhi ya Wakenya wanateta pia, wanasema kwamba mahali ambapo walikuwa wanaenda na labda asilimia ama 200,000 tu hivi, watu wa bodaboda pia inaaminika kwamba wamepandisha na ikaweza kufika 600, kitu ambacho kimeathiri pia uendeshaji wa mtu yeyote kwenda kazini haijaweza kushuhudiwa. Mpenzi mtazamaji, umesikia pia Wakenya wakisema kwamba wanafurahia sana ni maandamano ambayo haina polisi, ni maandamano ambayo ni ya amani kabisa, hakuna mtu ambaye ana control mwingine, ni watu tu kwa barabara ambao wanatembea. Hebu tuzunguke tu kidogo tukuonyeshe hizo unazoziona zikipita ni baadhi ya magari ya kibinafsi. Hizi ni tuktuk ambazo zinabebea watu kidogo, kitu ambacho haijashuhudiwa hapa Kenya, mpenzi mtazamaji. Wajua matatu zinagoma lakini kwa masaa ama kwa siku moja tu, lakini sasa hivi mambo ni tofauti, mpenzi mtazamaji, kwa sababu watu hawajaenda kazini, wengine hata hawajafika mahali ambapo wangefika leo hii kutafuta namna ama kutafuta biashara kidogo waweze kupea familia. Ndo hali ilivyo hapa katika taifa la Kenya. Nikukumbushe hapa ni Jogoo Road, hakuna usafiri wowote kwa sasa, mpenzi mtazamaji. Hii ni tuktuk ambayo inapita kando yangu, lakini ndo hali ilivyo, mpenzi mtazamaji. So tutazidi kukuangazia baadhi ya mambo ambayo inafanyika. Wacha tuvuke upande mwingine pia tukuonyeshe upande wa Outer Ring Road hapa kidogo, tukuonyeshe namna gani ndo hali ilivyo, mpenzi mtazamaji. Yeah, hali si tulivu hadi kidogo, watu wanatembea tu boda boda. Ukiangazia hapa, wakati ambapo kuna magari hauwezi ukapita hapa, hauwezi ukapita hapa. Hapa magari zinakuwa zimejaa, lakini sasa hivi mambo tofauti kabisa, mpenzi mtazamaji, mambo tofauti. Na Wakenya pia wanatoa kilio kwa serikali iliyoko katika mamlaka ambayo ni serikali yake William Samoei Ruto aweze kuangazia masuala haya ya mafuta kuweza kuongezeka. Kwa hiyo ndo hali ilivyo kwa sasa. Ukiangazia hizi ni magari, baadhi ya magari ambayo inatumia diesel, inatumia petroli, lakini kikubwa hizi ni magari ama haya ni magari ya kibinafsi. Kwa hiyo labda ndio wanatokea kazini kule. Kwa hiyo tunakuangazia upande wote kila wakati hapa tukuonyeshe hali ilivyo, lakini kusema ukweli hali si hali hapa katika taifa la Kenya. Kwa hiyo wacha tuvuke upande mwingine, labda tukuonyeshe pia watu wa bodaboda wamekaa tu pale, hawana kazi hata kidogo. Kwa hiyo nikukumbushe kwamba hii ni Jogoo Road, inakuwa imejaa magari, lakini mpenzi mtazamaji, mambo ni tulivu tu, hakuna askari, ni watu tu kutembea, kutembea tu, kutembea tu, kutembea tu. Kwa hiyo ni baadhi ya Wakenya tu wanapita wakiinua kidole, ishara kubwa, akisema kwamba ni one term, kwa sababu labda ya sababu zao za kibinafsi. Hizi unaziona pale, hii ni barabara ya Outer Ring Road, ni magari ya kibinafsi tu, ndio baadhi ya magari ambayo yanaonekana labda leo yapo kazini. Kuna wengine pia wanasema watu wa bodaboda labda wameangukia, wanapata customer kwa wingi, lakini kumbuka pia tumezungumza na mmoja hapo awali akasema kwamba ingawaje watu wanasema kwamba wamepata afueni kutokana na mgomo wa magari, lakini wale wa Kenya pia wanawaambia hawawezi wakalipa nauli mahali ambapo wamekuwa wakienda na 50 bob wanalipa 200 ama 300. Kwa hiyo Wakenya pia, watu wa bodaboda pia wameathirika kikubwa, na labda leo hii tunatarajia waziri wa energy ambaye ni waziri Opiyo Wandayi labda azungumze na wale matatu operators, labda watupe jibu ama wampe Mkenya jibu iwapo matatu zirudi kwa barabara ama mambo inakuwaje. Kwa hiyo tunazidi kukuonyesha hali ilivyo. Huku ni Jogoo Road, huku ni Jogoo Road, barabara ambayo inaaminika ina zaidi ya magari nyingi sana, lakini leo hakuna hata kidogo. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe mimi naitwa Mwasi Kamene na ni ndani ya Kenya Digital News, tukuonyeshe hali ilivyo kwa sasa. Hebu tutembee kidogo, labda tusikie Wakenya wanasema vipi kuhusu haya yote ama upande wa ongezeko la mafuta. Na pia kumbuka mpenzi mtazamaji kwamba wakati ambapo watu ama mafuta inazidi kupanda, wakati ambapo mafuta inazidi kupanda inaathiri msafiri, biashara zote, wanaofanya kazi pia wanaathirika kikubwa sana, kwa sababu sasa hivi hawaendi kazini, hakuna kazi linafanyika, watu wapo tu katika barabara. Pia kumbuka zile biashara kidogo kidogo watu pia hawazifanyi hata kidogo. Wacha turudi huu upande mwingine pia, tuingie hivyo tukuonyeshe hali ilivyo, kwa sababu barabara sasa hivi unapita tu vile unavyotaka, kwa sababu hakuna magari. Sio tu magari, gari inapita moja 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 mbili, ambao ni gari ama magari ya kibinafsi. Kwa hiyo zidi kufuatilia Kenya Digital News tukuonyeshe taswira ilivyo kwa sasa. Mpenzi mtazamaji, mimi Jogoo Road. Hii sasa ndiyo barabara ya kwenda Donholm, Pipeline, Fedha na pande zingine za kuendelea kule Kangundo Road, lakini biashara hamna kabisa, mpenzi mtazamaji. Hakuna magari, usafiri wote umeathirika kwa kabisa, kwa ndani kabisa. Ndio hali ilivyo, mpenzi mtazamaji. Maandamano ambayo haina polisi, maandamano ambayo ni tulivu kabisa, na Wakenya pia wanazidi kutoa maoni na kumshauri rais kwamba iwapo atalanda hapa katika taifa la Kenya, basi aone kile ambacho atafanya, wakimkumbusha kwamba wakati wa Uhuru Kenyatta aliweza kuzungumza na akasema kwamba mafuta irudishwe. Sasa hivi ni wakati wake, labda anazungumzia vipi kuhusu hayo, lakini tunatarajia labda waziri wa energy ambaye ni Opiyo Wandayi kuweza kuzungumzia hali ilivyo. Kiangazia tu biashara ziko tu, lakini hamna mtu, watu tu wapo tu. Kwa hiyo tunakupeleka barabara moja kwa moja kuingia Pipeline, Fedha na Mombasa Road, tukuonyeshe namna gani mambo yako vipi. Kwa hiyo nikukumbushe, hii ndio njia ya kwenda Fedha, exit ya Outer Ring Road kwenda upande wa Fedha, Pipeline, Donholm, not Donholm, Jogoo Road kwenda maeneo ya Fedha, Pipeline, Transami, alafu unaingia Mombasa Road. Kwa hiyo tunakupeleka hapo pia uone watu ama Wakenya pia wanasema vipi kuhusu ongezeko la mafuta. Wakenya wanasema pia hata hiyo shilingi 10 ambayo imeweza kurudishwa chini kwa bei ya mafuta, wanasema kwamba irudishwe chini kabisa, itolewe 40, shilingi 46 irudishwe mahali ambapo ilikuwepo. Ni baadhi ya Wakenya pia wanatoa maoni tofauti tofauti. Kwa hiyo tunakupeleka moja moja, tukupeleke huko tukuonyeshe hali ilivyo kwa sasa, mpenzi mtazamaji. Tuko tu kwa njia, tulia tu hapo, usiondoke, usibanduke. Boda boda tu ndio ziko kazini, lakini moja moja tu kwa sababu pia Wakenya wamezidiwa. Wanasema kwamba nauli ambao wanalipa ama wanaambiwa walipe kwa saa hii ni tofauti sana na ile ambao walikuwa wanailipa hapo awali. Wakenya wanatembea tu mguu, unatoka kazini unaingia mguu kwako, kwa sababu usafiri umeweza kudorora hapa katika taifa la Kenya, kitu ambacho hakijawahi shuhudiwa tena, mpenzi mtazamaji, haya hajawahi shuhudiwa tena. Kumbushe, mimi naitwa Mercy Kamene ndani ya Kenya Digital News. Tunakupa taswira nzima hapa Nairobi. Tukuonyeshe kile ambacho kinafanyika baada ya mgomo wa matatu ama ambao wanasema kwamba ongezeko la mafuta limeweza kuathiri. Wanasema kwamba iwapo leo hii wataenda kazini, iwapo leo hii watarudisha matatu kwa kazi, wanasema kwamba watakuwa wanafanyia tu gari lenyewe, hamna kitu ambacho watapokea wao kama Wakenya kuweza kulisha familia zao labda. Ukiangazia upande mwingine huko ni Pipeline, au upande mwingine ni maeneo ya Fedha. Kwa hiyo hakuna magari kabisa, hakuna magari kabisa. Magari ya kibinafsi ndio labda yamepata afueni. Labda ukiona baadhi ya magari ambayo yanatembelea hapa kwa sasa, mpenzi mtazamaji, Ni baadhi ya magari ambayo yanatumia gesi, wengine wanatumia stima, na pia usiku pia stima iliweza kupanda kwa shilingi 4 pale kwa unit moja. Kwa hiyo ndo hali ilivyo hapa katika taifa letu la Kenya. Pesa mfukoni, sijui kwa sasa pesa ipo wapi mfukoni. Kwa hiyo tunakuonyesha tu taswira, kuonyeshe Jogoo Road, Outer Ring Road. Hapo ukienda Pipeline, ingine ikiingia Jogoo Road na wengine pia wakiingia Mombasa Road. Watu wako tu wametulia, hakuna kazi, hakuna kitu inafanyika. Kwa hiyo wacha tufike kule tuone kama utapata Wakenya wawili watatu watuambie vipi ongezeko la mafuta imewaathiri kivipi kama Wakenya. Tuko karibu kufika hapa, ukiangazia pale mbele watu ni wengi, watu wanatembelea mguu kwa sababu hakuna magari. Mpenzi mtazamaji, vile unavyoona magari ambayo yanatembelea hapa kwa sasa ni magari ambayo yanatumia gesi na magari ambayo yanatumia stima kama ni bodaboda. Wale ambao wanatumia mafuta wote wamegoma. Na pia watu wa bodaboda si eti wamepata afueni, wanasema kwamba pia wanaathirika kwa sababu Wakenya, Mkenya unamwambia mahali ambapo ni pa 200 lazima akupe 400 ama 600 ndiposa uweze ukamfikisha pale ambapo anaenda. Kwa hiyo tunakupa taswira nzima. Hapa ni Jogoo Road Outer Ring Road. Kumetulia kabisa. Hii barabara inakuwa na magari nyingi zaidi. Hapa kunakuwa na magari mengi zaidi. Hapa unapata kuna jam, lakini leo hii mambo ni tofauti. Leo hii mpenzi mtazamaji, mambo ni tofauti kwa sababu magari ni moja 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 moja. Na baadhi ya gari ambazo zinapitia hapa ni baadhi ya magari ya kibinafsi, sio magari ya abiria, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo wacha tuingie hapa kidogo tuone. Kule ni Pipeline, upande mwingine tumetoka huko ni maeneo ya kwenda Jogoo Road. Kwa hiyo hii ni Pipeline. Hapa magari ambayo inatoka kule hakuna magari hata kidogo. Kwa hiyo ni baadhi ya biashara wadogo wadogo tu ndio leo hii wana biashara, lakini wale ambao wanasafiria kwenda kufanya biashara kwingine, mpenzi mtazamaji, hawana hata kidogo. Labda tuende kule mbele tuone iwapo kuna baadhi ya Wakenya ambao watazungumza na watueleze labda wameathiriwa kivipi kutokana na ongezeko la mafuta. Ukiangazia upande mwingine, mpenzi mtazamaji, hizi ni tuktuk ambazo zinabeba kwa leo. Hali haijawahi shuhudiwa, mpenzi mtazamaji. Magari aina ya tuktuk ndiyo magari ambayo inabeba kwenda town. Hebu tuvuke barabara labda tuone iwapo kuna baadhi ya Wakenya ambao watatueleza labda iwapo leo hii mambo ni tofauti tofauti. Vipi bro, utatuongelesha? Utatuongelesha? Labda waitwa nani, labda utuambie labda ongezeko la mafuta imekuathiri kama Mkenya ama mambo ipo sawa wewe kama Mkenya?
Kwa majina mimi naitwa John Mutua. Kwa hiyo hali ya mafuta imetuudhi hapa hivyo, hadi unaona zile gari zinabeba na inabidi
Tuktuk inatumia mafuta aina gani?
Hii inatumia petroli.
Petroli.
Sasa upande hiyo petroli tunaumia sababu tulikuwa tumezoea kwenda sadi tunalipa 30 bob, sasa tunalipa 100.
100. Na Wakenya labda wanalipa ama inabidi tu
Wanalipa, lakini wanalipa ile design wanaumia.
Kwa hiyo kila mtu anaumia kutokana na ongezeko la mafuta.
Wanajiforce. Kila mtu anaumia, hadi mimi mwenyewe naumia.
Kuna baadhi ambao wameanza kuweka ukabila katika ongezeko la mafuta wakisema kwamba Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta hakuna watu walitoka kwa barabara. Leo hii kwa sababu ni mtoto wa maskini ambao wanamuita William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu kwa sasa, ndio wanaandamana. Labda unawapa ushauri gani?
Mimi nawapa ushauri, mimi siwezi ya ukabila, lakini upande wake tunaumia, upande wa Ruto tunaumia.
Wewe unaumia kabisa kama
Mimi naumia kama Mkenya.
Kuna baadhi ambao wanasema kwamba lazima Wakenya walipe kodi kupitia ongezeko la mafuta ndiposa tuweze kujenga taifa la Kenya. Wewe kama ambaye ni wewe ni contractor ama ni Driver, I mean.
Mimi ni driver. So mimi naweza semaje, upande wetu tunaumia na siwezi ingililia hiyo pande ya pande hiyo ingine.
So rais wapo wakati wote tunamtarajia aweze kurudi hapa nchini katika taifa letu la Kenya. Labda una maoni yepi kwake iwapo leo hii atarudi?
Kulingana na maoni yangu inafaa tushikishie mafuta ndio hadi uchumi irudi chini, kila Mkenya akuwa ako free na anaweza pata ile yake.
Labda mafuta mwataka irudi hadi wapi?
Mimi naweza taka irudi hadi kitu kama 150.
Litafanyika kwa sababu pia kumbuka kuna hili ni jambo ambalo limeathiri dunia mzima. Tunajua kwamba kule Iran kuna vita ambayo imeathiri mafuta dunia mzima.
Lakini hapa Kenya sasa unaona yetu tuko juu, sisi ndio tunaumia zaidi hadi kuliko watu kama juji. So hapa Kenya tuko kuna venye tunaumia zaidi.
Asante sana kuweza kuzungumza na Kenya Digital News. Mpenzi mtazamaji, tunazidi kuzungumza labda na Wakenya. Utatuzungumzia waitwa nani labda?
Kwa majina naitwa Patrick Kimani.
Naam. Labda ongezeko la mafuta limekuathiri vipi kama Mkenya, na labda wewe ni driver ama wewe ni?
Mimi kwanza ni msafiri.
Naam.
Nilikuwa naenda kazi Thika. Kutoka asubuhi hakuna magari. Na wewe tembea hapa mpaka Thika kutoka hapa Donholm. Wewe tembea mpaka Thika. Sasa imetuharibia kazi sana. Juu sasa hata bosi yangu ananipigia simu, ananiuliza kwa nini sijaingia kazi na siwezi tembea kutoka hapa mpaka Thika. Sasa mimi imeniharibia kazi kabisa hiyo mafuta.
Labda una maoni yapi kwa Rais William Samoei Ruto ambao wakati wowote anatarajiwa kukuja ama kuland hapa nchini Kenya?
Ruto akikuja asikize tu ground. Mafuta imepanda, watu wanaumia. Na akubali tu, akubali matokeo. Asipandishe hivyo mafuta, si ndio tunaumia. Asikize tu ground venye watu wanasema, ataendelea tu poa, lakini bado asikize ground, kujipiga kifua aache.
Kuna wale tumemwona SG wa UDA ambaye amezungumza hapo awali kidogo na akasema kwamba watu wanamuonea William Samoei Ruto na wanasema kwamba watu hawakuandamana wakati ambapo rais ambaye ni mstaafu Uhuru Kenyatta alipokuwa hapa katika taifa hili alipokuwa rais.
Nyewe Ruto haonewi. Ni ukweli Ruto ametufinyilia. Na watu wa UDA wasianze kuonea kuingiza Uhuru hapo. Uhuru yeye alikuwa na control money yako vizuri. Mimi sijaona maandamano kama hii, gari hakuna. Hata siku ya Uhuru kulikuwa na maandamano lakini magari zilikuwa kazi. Sasa msiseme ati ni Ruto anaonewa. Yeye ndo amefinyilia watu.
Na iwapo labda tatizo hili litaendelea hivyo, labda nyinyi kama Wakenya maoni yenu ni yapi?
Sisi tunaenda State House, lazima atoke. Tena tu State House. Hatuwezi enda kaa hivi. Tunaenda tu State House tumtoe, tuweke mwenye tunataka hapo, tukijua nani achaguliwe bora ato. Tuna tumtoe huko State House. Hiyo ndio maoni yangu.
Wacha tuone kama Gen Z watazungumza hapa, watuambie labda wao wanajihisi vipi, mafuta imepanda kiwango ambacho hawajaishuhudia. Wao wana yapi ya kuzungumza kutokana na ongezeko la mafuta hapa katika taifa la Kenya. Karibu sana, waitwa nani?
Naitwa Maina.
Naam.
Sasa mafuta imepanda, haijai kuwa hivi. Tumeona ni kama kitu haijafanyika Kenya, ni kama Kenya baki ni kama nchi nyingine. Alafu ukisema mambo zingine hapo wanasema ati yeye mara Malaysia, Singapore, kwani Kenya ni Singapore? Huku si Singapore, huku ni Kenya. Lakini hatusikia asikie kilio wa Kenya. Watu wamekasirika mbaya sana. Na si ati ni kurahisi bado. Watu wanafinyika, hakuna pesa kwa mfuko. Wala nilisikia kwanza akifanya kampeni alisema pesa mfukoni. Sasa hii ni kama pesa imetoka kwa mfuko, hakuna pesa saa hii. Ni kama anataka pesa baki na pesa yote yeye mwenyewe basi, si tukufe tuumie, yeye baki sasa. Na watu wa Kenya tumekasirika mbaya sana. Na si ati hiyo nini yo. Na mwenye hajafinyika asimame asije sema hajafinyika mbele ya watu hapa. Kila mtu amefinyika. Na si mambo ati yo nini ya kuchukia mtu, lakini mambo hiyo ukweli. Alafu ndio pale hapa. Na sasa usipandishe mafuta na 50 bob, chemsha na 4 bob aje.
Na tumekasirika mbaya sana.
Kuna baadhi ambao wameanza kutumia hali hii kama ukabila, wanasema kwamba wao ndio waliochagua hili serikali, wacha waumie. Labda wale unawapa ushauri gani?
Ukabila nao itaisha. You know ukabila, Kenya si ya kabila moja. Kenya ni ya kabila mingi. Kwa tuko kabila karibu 40, 40, si ngapi? Lakini 45, 45. Kenya si ya kabila moja ati hiyo nini yo. No, watu wakae na amani. Sasa kitu kingine wasema ati hiyo nini yo, ati ukabila, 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 kuna ukabila. Kama watu wafinyika, wafinyika. Na waandamane kama wenyewe mwenyewe wewe hujafinyika peke yako. Kwa Mjaluo, kwa Mkikuyu, pia umefinyika. Sasa ati Kenya ni ukabila, hakuna ukabila kama hiyo Kenya.
Asante sana, labda tuzidi kuzungumza tuone. Utatuzungumzia labda ongezeko la mafuta limekuathiri vipi kama wewe kama Mkenya?
Kwanza kama mimi nimeteseka, nimetoka Kitengela, nimetembea Kitengela kutoka Kitengela mguu mpaka kupita Mlolongo. Hapo nikasaidiwa na kangari ka Probox kama CND. Mimi sisemi eti ama Ruto ni Ruto ama nini, sababu Ruto atengeneza mafuta, si ndio? Na shida ya mafuta tukielewa kama Kenya ni kitu iko dunia nzima, lakini kitu tunamuomba nyinyi, ndio mtarudi kwake mwambie angalia Wakenya, sawa? Maana mali imefikia na wacha hata sikwambii eti na support you, na support you, sio ni mbaya wa Ruto, si, kama ni maisha ni maisha na si yeye, lakini angalia Wakenya.
Wakenya wanasema kwamba hata ingawaje ni kitu ambacho kinafanyika dunia mzima, hapa Kenya imekuwa zaidi.
Nikuulize ni swali mrembo.
No.
Kenya ndio nchi tofauti na hizi zingine.
Ndio Wakenya wanauliza.
Ukienda South Africa mafuta yako juu, ukienda Uganda mafuta yako juu, ukienda Tanzania mafuta yako juu. Lakini sasa ni wadhibiti tu ile kuangalia masama mafuta yakipanda, kila kitu kimepanda, hata unga, na ndio Wakenya wanakula. Sawa? Wewe ni uangalie tu wadhibiti tu vile ambavyo mwananchi wa kawaida anaweza na akakaa maisha mazuri.
Ni baadhi ya Wakenya, mpenzi mtazamaji, wanazidi kutoa kauli zao kumweza kumnyoshea kidole cha lawama Rais William Samoei Ruto na kusema kwamba hawezi kujua iwapo leo hii atafika katika taifa hapa la Kenya, kwa sababu tunajua kwamba rais hayupo nchini kwa sasa tunazungumza, mpenzi mtazamaji, wanasema kwamba rais ajue vile atakavyofanya na waziri wa energy ambaye ni Opiyo Wandayi waweze kurudisha mafuta hapa chini, kwa sababu wanasema kwa hakika wameathirika kwa sana. Hizi ni tuktuk ambazo kitu ambacho hakijawahi shuhudiwa hapa katika taifa letu la Kenya, mpenzi mtazamaji. Hizi ni tuktuk ambazo zinabebea watu na ni watu wachache sana ambao wanaingia pale. Pia wanasema wanalalamika kwa sababu kule ambapo wanafika kule stadi hapo awali wamekuwa wakilipisha shilingi 30, lakini sasa hivi imepanda hadi 100. Wanasema pia Wakenya wanaumia zaidi kutokana na ongezeko la mafuta. Labda tuone vile iwapo kama kuna wengine watazungumza, labda watuambie namna gani, sijui ambao wanabebwa. Mko vipi? Mko poa sana. Labda nyinyi ongezeko la mafuta limewaathiri hata kidogo? Limewaathiri. Labda wewe una maoni yapi kwa serikali yake William Samoei Ruto?
Rais aongee tu sasa, sina uwezo wa kuongea.
Sauti kidogo.
Nasema hivi, labda yeye aamue sasa.
Aamue vile itakavyoenda. Asante sana na pole sana, mambo itakuwa shwari kabisa. Wacha tuingie hapa labda tuone iwapo watazungumzia vipi bro. Waitwa nani?
Naitwa Boniface.
Labda ongezeko la mafuta limekuathiri?
Mafuta imekuwa shida sana kulingana vile tunafanya hii kazi ya matri.
Naam.
Sasa hii ukiweka mafuta 1000 unaweza enda trip kama moja hivi tena ongeze mafuta. Ile wakati mafuta ilikuwa kitu 160, hiyo 1000 ulikuwa unaweza enda nayo kama trip tatu. So unaona kama sisi pia inatuumiza.
Wasema sasa hivi 1000 unaenda trip moja, lakini awali ulikuwa unaenda trip tatu.
Nilikuwa naenda trip tatu. Sasa hivi pia ukiongezea abiria fare pia wana shida, na unaongeza na shilingi 10. Sasa hiyo bado pia ni Ni shida kwetu.
Ni shida.
Tunapata kama sisi ndo bado tunapata, sisi ndo tunaumia. Uweze ongeza zaidi ya 10 bob, zaidi ya 10 bob. Ukiongeza zaidi ya 10 bob Tena pia imeleta shida, wanatembea mguu. Sasa hiyo ndio shida tu.
Jana tulishuhudia mafuta iliweza kurudi chini kidogo na shilingi 10. Labda nyinyi mwataka mafuta iende hadi wapi?
Ingekuwa mbaya sana hata kama ingekuwa imeongezwa, ingekuwa hapo 200 at least. Lita moja ikuwe kitu 200. Hiyo inaweza kuwa at least kidogo sana, lakini hata imerudi na 10 bob bado iko tu mahali ilikuwa, hakuna tofauti. Juu hata sasa ukiweka hiyo lita, ukiweka mafuta ya 1000 diesel ni bado kitu 4 liters. Kwa hivyo bado hakuna tofauti. Kama wangeamua kuipunguza, wangeipunguza, wangetoa hiyo 46 bob nje irudi kitu 200. At least hapo tungesaidika kidogo kidogo, pia abiria wangepata nafuu kidogo kidogo. At least hata hiyo bei ya abiria ingefanya nini, ingerudi chini.
Naam. Asante sana mpenzi mtazamaji, wacha tuongee na mzee wetu hapa, labda atuambie ongezeko la mafuta limemwathiri vipi kama Mkenya. Karibu sana, waitwa nani?
Naitwa Shadrack Mugendi Mutiga.
Naam.
Mi ni mfanyikazi, nime dereva wa matatu.
Naam.
Na Mi ni dereva wa Sorote Sacco.
Za kwenda wapi?
Tunabeba Kangundo Road, Osops, Runga Runga mpaka Mombasa Road, Cabanas kuja mpaka Ndono Mnaruai.
Naam.
Na kazi imekuwa ngumu sana sababu ya ongezeko la mafuta. Tunashinda kufanya kazi, inakuwa jioni, hata kupata mshahara shilingi 500 inakuwa ni kazi ngumu sasa. Hata kulea watoto ni shida, kusomesha watoto ni shida, na tulifikiria serikali ilisema ni bottom up, basi watatuokoa. Kumbe wametukandamiza kabisa. Sasa tunaomba rais wetu apatwa na roho ya huzuni ya huruma ya wale watu walimchagua walilie, aone kama ataweza kutuokoa, sababu yeye peke yake ndiye anaweza kututoa kwa hii shinda, sababu si tumefika mwisho. Sasa mahali imefika ni tuachie Mungu na rais wetu, hakuna kitu ingine, sababu sasa hakuna kazi tunafanya, kazi tutarudi na tutafanya, lakini tutakuwa tunafanya kazi ya mafuta tu, sababu hakuna faida tunapata, hakuna kitu tunapata, njaa ndio itatuumiza sasa.
Wanasema kwamba jambo hili limeathiri dunia mzima, haipo hapa Kenya. Na leo hii yule SG wa UDA ambaye ni Hassan Omar ameweza kuzungumza akasema kwamba ni Kenya tu wanaandamana kutokana na ongezeko la mafuta, hakuna taifa lingine linaandamana. Labda wewe una maoni yapi kwake?
Hiyo tunakataa kabisa, sababu ukiangalia nchi zingine hata kama mafuta iko bei kali, sio bei kali kama hapa. Ya pili, mafuta ya Kenya haitoki mahali kuna piganwa. Mafuta ya Kenya ni nji tu jina inatoka hapa Saudi Arabia, na sioni kama Saudi Arabia wanapigana. So habari ya kushinda kucheza na akili za wananchi kutuambia mafuta inatoka mahali kuna piganwa, that is total, total nonsense. Ajui hata chenye anaongea na anafaa ajue anaongea na watu wako na akili na watu wamesoma na watu wameenda shule. Manake ndio rais wetu aling'ang'ana akaenda kutafuta msaada mahali mafuta itatoka nchi na nchi washirikiano wauzianie mafuta, na rais akapata akaweza kufaulu. Na sijui kwa nini sasa mafuta kama inatoka hapa Saudi Arabia, sioni kama Saudi Arabia wanapigana. Sina habari, pengine tuelezee ama tuelezee zaidi, maanake anaweza kuwa anajua.
Wanasema kwamba wakati wa Uhuru Kenyatta hamkugoma, mbona sasa hivi mnagoma?
Wakati wa Uhuru Kenyatta hata ukiangalia ile uchumi ilikuwa afadhali, wewe linganisha na sasa. Ukiangalia kila kitu hapa Kenya imeelemea mwananchi wa kawaida. So maombi yetu ni tuombe rais wetu akirundi ama kama amerundi aweze kuja ashirikiane na wa Kenya awasaidie, maanake tegemeo yetu sisi ni rais, si hao garagaria. Maanake hao garagaria hakuna msaada anaweza tupea. Sauti moja ya rais inaweza okoa sisi, na sisi tunategemea rais wetu, hakuna mtu mwingine tunaweza tegemea. Yeah.
Labda tuangalie baadhi ya wasafiri, labda iwapo watatuongelesha watuambie labda mafuta imewaathiri kivipi ama ongezeko la mafuta imewaathiri kivipi. Karibu sana. Waitwa nani? Hawataki kuzungumza.
Hello.
Wasafiri wanaogopa kuzungumza, lakini baadhi ya Wakenya wapo tu watazungumza, ambao wanasema kwamba mafuta imeweza kuathiri kwa juu kabisa. Kwa hiyo tunaonyesha tu hali ilivyo. Ni
Mambo.
Poa sana.
We Johnson wewe. Johnson 70 gari wewe.
Iko sawa, iko sawa. Unatoa maoni
Johnson 70 gari.
Hao watakwambia sijui twende State House tung'oe, hiyo yao ni yao.
Hiyo ni maoni yao. Labda tusikie Gen Z, Gen Z vipi? Uko poa? Ama tuzungumze na wanabodaboda watuambie ongezeko la mafuta imewaathiri kivipi? Waitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Duncan. Mimi ni mhudumu wa bodaboda kwa hii mtaa wa Nairobi. Na mimi kwa kusema ukweli, hii mambo ya mafuta tangu nizaliwe sasa niko na miaka zaidi ya 40, sijawahi sikia diesel ikikuwa zaidi ya petroli. Kumaanisha wale committee walienda wakakaa mahali wakaamua ya kwamba eti diesel ikue zaidi ya petroli. Hapo kuna mahali walilala kidogo. Kwa hivyo maisha hapa, mwananchi analia, mwananchi analia, president haongei kitu. Watu wenye wanaongezea mafuta hapa hawaongei kitu, na sisi tunawaangalia tu, tunasema hii mambo ya mafuta inaumiza mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa chini lazima apande gari matatu aende kazi. Atapanda aje na pesa ya fare imepanda, na anaenda kulipwa 500. Sasa akilipa pesa hapo 140, 150, akirudi kwa nyumba ako na watoto, analipa nyumba, atakaa namna gani Nairobi? Kumaanisha mnataka kutuambia ile maneno Kibaki alisema, kila mtu angalie ID yake inasoma nyuma nini? Mnataka kutuambia tuanze kujipanga tuende nyumbani? Hii nimesema kiongozi wetu ambaye ni rais wetu William Ruto aenda akae vizuri, afikirie hii maneno, hii mambo ya diesel irudi chini, hata petroli yenyewe irudi chini, angalau watu waweze kusafiri. Na sisi tuambie ile mambo alikuwa anasema tunatumia mafuta ya taa. Hakuna mafuta ya taa inatumika kwa pikipiki. Tunataka ajue sisi tunatumia petroli, magari zinatumia petroli na diesel. Kwanza hii maneno ya diesel, maroli ndio zinatuletea nyanya kutoka ushago, zinatuletea matunda. Kwa hivyo hataki tukule matunda, anataka tukue na maharaji kwa mwili. Hapana, hatutaki hiyo maneno. Aenda akaa afikirie hiyo maneno. Hatumempea siku 7 peke yake. Hata sisi tutaondoka kwa barabara, tufanye ile kitu. Na sio vitisho. Hapana, tumekataa hiyo maneno.
Wanasema wakati wa Uhuru Kenyatta hamkuandamana, mbona leo hii mnaandamana?
Uhuru Kenyatta alikuwa anatupimia view sasa. Akiona Wakenya wamelalamika, anaenda anakaa chini, anapunguza hiyo maneno pole pole, analinganisha maneno. Lakini huyu kiongozi wetu William Ruto ambaye ni president asikii maneno yetu, na alikuwa anauza kuku. Ni kuku gani alikuwa anauza kama hawezi understand maisha ya mwananchi wa kawaida? Kwa hivyo azitumie ujanja, na saa hii hakuna ujanja. Hataki mambo ya ujanja. Asikize mwananchi wa kawaida, sababu yeye ndiye anampea kura. Asifikirie matajiri watampea kura. Kwa hivyo mambo Uhuru vile alitupeleka vizuri. Kwa hivyo na yeye afuate hiyo maneno, afuate hiyo mkondo ndio tufike vizuri. Ama namna gani wenzangu?
Matatu operator usiku waliweza kukutana na waziri wa energy ambaye ni Opiyo Wandayi, na inaonekana kumbe pale mambo haikuwa mzuri kwa sababu kila mtu alitoka vile alivyo, hakutarajia kile ambacho kilifanyika, kwa sababu alisema hatujakubaliana kitu chochote. Labda nyinyi ambao mnatumia diesel, petroli, mna yapi ya kuzungumzia? Kwa sababu wakati ambapo magari ama bodaboda kila kitu wamegoma, biashara pia zinaathirika.
Sasa mtu anaitwa Opiyo Wandayi, kwanza yeye ndiye ajui kitu anafanya. Ukiwekwa kwa ofisi kama wewe ndio CS wa energy, unavaa ukae na president, mwambie mwananchi pale analia, before upitishe kitu ingie ikuwe ni kitu ya kutumika, lazima mkae chini, muelewane, msikizane na muangalie mwananchi. Hiyo mkutano yao wanafanya bila kuelewana, sisi hatuna haja. Wakikataa kuelewana, mafuta ikikataa kushuka, sisi tutarudi kwa barabara, na hii barabara itakuwa tutapanda miwa hapa, tupande miti hapa. Sasa hakuna mambo ya usafiri.
Omar ambaye ni SG wa chama cha UDA amezungumza hapo awali, masaa kidogo imepita, na akasema ni Kenya tu watu wanaandamana, mataifa mengine ya Afrika hakuna mtu anaandamana, na anasema kwamba hili ni jambo ambalo limekumba dunia mzima kutokana na vita ya Iran. Ninyi wa Kenya mwasema vipi?
Sisi kama Wakenya tunasema kuhusu president wetu ndio tunaangalia sasa, sababu hizi vitu zote mafuta iko vile iko hapa Tanzania, mafuta hata kama wanaongezea kitu kidogo, lakini ukifika Kenya maandamano number 1, vitu kuongezewa number 1. Kwa hivyo hiyo ni dhuluma kwa mwananchi wa kawaida. Wajue na sisi tuko na gharama, tunasomesha watoto, tunalipa nyumba. Hizi nyumba unaona hapa, hizi nyumba sio zetu, tunalipa. Watoto wanasoma. Kwa hivyo hakuna kazi. Kwa hivyo hii maandamano Mimi nasema wazi ya kwamba tangu Ruto aingie uongozi, maandamano imekuwa mingi, imeleta hasara mingi. Kwa hivyo aenda afikirie, aone vile atacheza na Wakenya hivi namna hii namna hii, maisha ikuwe mzuri.
Labda tuongee na mwingine hapa mzee. Wanasema kwamba mnamsumbua rais kwa sababu yeye ni mtoto wa maskini ambaye aliweza kupata uongozi. Wanasema kwamba hili ni jambo ambalo limekumba dunia mzima, lakini hamtaki kusikia hayo.
Wakati ambao tulichagua president wetu alituambia kana kwamba ataangalia maslahi ya mwananchi wa kawaida. Na tangu aingie katika uongozi, mwananchi wa kawaida ndio amekuwa mtu wa kwanza kufinyika. Kuna watu ambao wakuwazo, ilhali amesema kuna jambo ambao alifanya, amejengea wananchi ni manyumba ambayo ya bei chini. Kuna watu ambao wakuwazo, akienda na akikosa, wakati ambao anatembea akienda kama anabeba na matatu, na saa hii akaenda na yule ya kulipa, anakaa pale na watoto wanaendelea kuteseka. Watoto wanafukuzwa, ana siku hizi kukula ni shida, bei imepanda juu, au kama si watoto watasasiki namna gani? Na watu wote ambao wale ambao watu wengi wale ambao wana wazo ni watu wale ambao wanjaajiliwa, ni watu ambao wakuwazo. So mwananchi wa kawaida akilalamika, anavaa angalie maslahi, angalau tu arudishe vitu chini, mwananchi wa kawaida aweze kusurvive. Ili ina maana tuangalie hapo mbele yule ambao tutamchagua.
Labda tuzungumze na mwingine hapa wa bodaboda, tuambie yeye anajihisi kivipi kama Mkenya kutokana na ongezeko la mafuta. Labda waitwa nani?
Mimi naitwa Geoffrey.
No.
Kulingana na uchumi wenye natupeleka enyewe hatufurahii.
No.
Hata kama alisema nikiwekelea Biblia chini, kila kitu itarudi chini. Kama ni unga itashuka kutoka 200 ikuje 100. Kutoka hiyo 200 ile kitu inachezea ni kutoka 160 mpaka hiyo 200, 160, 200, 250. Sasa unaona hiyo kitu hakuna kitu imesaidia. Ukiangalia saidi ya mafuta, anapandisha mafuta inapanda once na 70 shillings. Ukilalamika irudi chini, itarudi chini na 10 bob. So kuna kitu imerudi chini kweli? Na hiyo mafuta ndio inafanya kila mtu analia. Ukiangalia usafiri ni mafuta tunatumia. Kila kitu kama ni vitu vyakula kutoka nyumbani ni mafuta inatumika. So lazima kila kitu ipande. Mafuta ikipanda, chakula itapanda na uchumi itapanda. Sasa hata sisi tukiangalia hata zile affordable house tuko hapa, tuko nazo hapa.
Ulipata moja?
Yeah? Affordable house sijui, nyumba tunajua ni hizi kwa hapa Sinai za mabati. So hakuna kitu ya maana tumeona. So hata tukiangalia watu wa matatu wakilalamika, hata si tuko ndani. Ni venye hatuna uwezo wa hiyo, hatuna ile pesa unaweza sema ati wacha nikae tu kwa nyumba nitulie. Lazima ukuje upate hata kitu kidogo watoto wanahitaji.
Rais wakati wote anatarajiwa kulanda hapa katika taifa la Kenya kwa sababu amekuwa nje kwa muda mfupi. Labda maoni yako kwake iwapo leo hii atafika hapa.
Angalie uchumi, ajue venye anasaidia wananchi. Kama ni ushuru atoe hiyo, wanasema ati ni worldwide hiyo crisis iko. So atoe levy kwanza, hiyo nini ikiisha, hiyo crisis ikiisha, tuone venye tunaongeza. Hivyo tu at least tupate uchumi yenye inatufaa.
Asante sana. Ni baadhi ya Wakenya pia. Upande mwingine tuongee na Gen Z ambaye amebeba manguo, sijui labda atueleze jina lake na atuambie ameathirika vipi na ongezeko la mafuta. Karibu sana, waitwa nani?
Mimi naitwa Justus, nauzanga nguo.
No.
Na leo nimeamka asubuhi kwenda kwa stage, hakuna magari.
Stage gani hiyo?
Hapa Pipeline stage mpaka town, nikaendea hizi nguo kutoka Pipeline mpaka Gikomba na kurudi bado hakuna magari. Sasa naelekea kufika Pipeline nikirudi, na naenda tu bado nikiuza na hakuna mtu anaitisha kwa sababu hawana pesa. Unapata pesa, kila mtu analia anasema fare imepanda na hakuna mtu anaitisha hata nguo. Saa hii tunalipa nyumba, hatutalipa kwa sababu sasa saa hii hakuna mtu anaitisha hizi manguo tunauza. So mi naomba tu rais wetu atuangalie, ni sisi tulimchagua. Atuangalie venye tunang'ang'ana, Wakenya tunang'ang'ana kila mahali. Tunang'ang'ana venye tunaweza. We are hard working people. So afanye kutuangalia na angalie mbele. Angalie venye atatusaidia, wateremshe mafuta. Hii mambo ya levy atoe, at least after hii crisis zikiisha arudishe zile vitu baadaye alikuwa ameweka, ndio tuendelee na maisha kama sisi kama Gen Z. Tumesoma na hatuna kazi. Kama mimi nimemaliza masomo na sijapata kazi. Hapa nang'ang'ana nione kama naenda nyumbani na kitu, na siendi enda kwetu nyumbani, hakuna Hakuna uwezo, hatuna uwezo. So mi nang'ang'ana, nimetoka Gikomba mpaka hapa na naendelea na kuenda nikitafuta, kwa sababu nikikosa kutembea, nikikosa kuuza, sitapata ya kukula. Yeah.
Labda maoni yako kwa waziri wa energy ambaye ni Opiyo Wandayi.
Naomba ajaribu kuangalia kama anaweza hadi kuongea na watu wa matatu, wajaribu kusikizana ndio wapate solution yenye inaweza tuletea faida kama sisi watu wa chini. Yeah.
Asante sana. Labda tuongee na mwingine hapa atuambie ongezeko la mafuta limemwathiri vipi kama Mkenya wa kawaida. Karibu sana. Waitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwendwa Dominic. Mimi ni mkazi wa Pipeline stendi mpya. Kulingana na vile hali imekuwa, hakika inahitaji our president aangalie sana sectors zake, aangalie upande wa mafuta na sio upande wa mafuta peke yake, side yote aangalie. Wanaposhughulikia side ya mafuta, washughulikie hata sekta zingine, sekta za madaktari, za walimu, maana sekta ya walimu ikiharibika, sisi ndio wananchi tunarudi tena kwa barabara, na hakuna haja tuanze kupigania, tunavunja economy tukijua ni sisi tunajivunja. So side zote aangalie ni wapi hii ikileta shida, hii ikienda hivi italeta hii shida. Sisi kama wana ma-Gen Z hatunanga ubaya na president, hatunanga ubaya na yeyote, bora wewe ni kiongozi, lakini urekebishe kama president, waangalie zaidi ile unafinyilia wananchi wako. Kama ni mambo ya kujenga manyumba na unaona ikiendelea italeta itaharibu uchumi zaidi ingine, afadhali usimamishe hii ingine itaendelea na term 2, na ule ataingia hata kama ni wewe utarudi. Hiyo nao aangalie sana, itatusaidia sana, maana tumeumia sana, biashara zimeharibika, wengine mtu anajaribu kunjivunia ainuke, maandamano inaingia, kale ka biashara kanabomolewa na hii kanaathiriwa na ile maandamano, anateseka.
Kuna baadhi ya viongozi pia wameonekana wakisema kwamba mtaandamana, lakini mwisho wa siku mtarudi kwa barabara ama ule mgomo utaisha. Labda wazungumzia vipi? Kwa sababu tumeona viongozi ambao wako katika kwa serikali hawaangalii mwananchi aliyewachagua.
Kuna kulingana na viongozi wetu wenye tuko nao, sisi kama ma-Gen Z tunafuata sana na tunaangazia sana kiongozi mwenye anatetea mwananchi wa kawaida. Sisi kulingana na kwa mfano kama sasa kuna Linda Mwananchi, kuna wale wengine. Tukiona zaidi ya mlinda mwananchi inatetea wananchi, huyo kiongozi akisimama mbele atuambie kesho tuende barabara, sisi sote tunaenda pale, maana tunafuata yule kiongozi anatutetea, ana maono. Kwa mfano CS wa mafuta wa Opiyo Wandayi anakuja mbele, ni kama amepigiwa simu, enda ukaseme, anashindwa kuongea. Huyo ni kama mtu amedirectiwa. Na alafu unapata mtu mwingine wa chini, tumemtoa pale chini, mzee hata hana suti, anasimama ana challenge hiyo kitu, anasema ni uongo, hatujaelewana. Na Opiyo Wandayi anakuja anatuambia tumeelewana. Hiyo kitu haijapendeza mwananchi kama kiongozi. Na ile mambo Opiyo Wandayi alikuwa wakati alikuwa opposition anatetea, ndio inamkula akiwa ndani ya serikali. So amechanganyikiwa pale. Kwa hivyo ukichaguliwa na wananchi, enda utetee wananchi, fanyia kazi wananchi, usikule, usiwekwe mahali, usifikisiwe mahali ndo uumiza wananchi.
Labda tukiwa pale Opiyo Wandayi, John Mbadi, wakati ambapo hakuwa wameingia katika broad based government, ndio watu ambao walikuwa wa kwanza kumwambia rais arudishe mafuta chini, bei ya vitu za kukula, vyakula arudishe chini. Lakini leo hii ndio watu ambao wako number 1 kuambia Wakenya watulie, mambo itakuwa shwari kabisa. Kwa nini labda hawa viongozi leo wako hivi, kesho wanabadilika?
Ile kulingana na maoni yangu mimi kama mwana Gen Z. Kama umechaguliwa na wananchi uingie pale ambapo umeingia zaidi ya opposition na kuna njia moja hadi nyingine mambo inafanyika, unaingia kwa serikali, inamaanisha hauna nguvu yoyote ile kutetea wale wananchi, umevuka side hii nyingine. Manake ile Opiyo Wandayi na kiongozi huu mwingine wa mambo ya Treasury Mbadi, vile walikuwa wanatetea uchumi wa Kenya, na tulikuwa tunawaamini sana, tunawaamini, tunawatambua sisi kama Wakenya.
Wakati sasa hivi wameingia pale, ndio unaona, ndio sasa wanaenda kudhulumu sisi. Inamaanisha pale kuna kile wamefinyiliwa, sijui ni nini kizito wanaekelewa pale, ndo wanaekelewa mawe pale, wanaanza kudhulumu wananchi. Sasa ukiingia hata kwa serikali, tafadhali tetea wale wananchi umetoka pale, maana yake miaka ni 5 kutoka pale, tunakuhitaji tena pale nyumbani, utuambie unataka nini kwa wananchi.
Asante sana mpenzi mtazamaji, labda sijui kama kuna wengine watazungumza. Wengine wanaonekana kuogopa kamera, kwa hiyo wacha tu tulie tuzungumze na Wakenya, labda watuambie hali hii ya ongezeko la mafuta labda limewaathiri kivipi. Mambo vipi?
Nzuri.
Waitwa nani?
Aaron.
Ongezeko la mafuta limekuathiri vyovyote vile?
Imeniathiri juu kazi yetu ni ya barabara. Kwa hizo siku mbili hakujakuwa na gari. Sasa yani, unajua hata kitu ingine fani unaongezea na 40 unashukisha na 10, haiwezi kuwa ina make sense. Unaona, inaathiri watu pia.
Asante, labda tusikie mwingine hapa, labda ongezeko la mafuta baba imekuathiri vipi kama Mkenya?
Kama mimi naitwa John Baraza, na hii mafuta imeniathiri kwa sababu saa hii hata vile unaona nimebeba bag kwa mgongo, nimeenda kwa mguu. Kwa sababu nini? Fare yenye ningeenda nayo town nimenunulia watoto chakula. Unaona? Sasa inabidi niumie kutembea kuteseka kwa sababu watoto wakule. Hiyo ndio imeniathiri. Alafu mahali nafanya kazi town, maduka zimefungwa zote. So ikikaa kama one week inamaanisha hata jirani nitaanza kumuibia unga. Akiacha mlango ikiwa open nitamuibia unga. Ndio at least nikule nione siku ingine. Yeah.
Unasema kwamba jambo hili limeathiri dunia mzima na hapa Kenya tu ndo wanaandamana pekee.
Si dunia hii, ni uporojo, wanadanganyanga hivyo. Ndio njia moja ya kutafuta kuishi kwa watu wengine. Unajua kitu kihappen mahali wanasema ati oh, nchi zinapigana. Kwani miaka yote watu wanapigana? Eh? Tuko na chakula, hata magari zetu kikimbia wataendea machakula nini Western nini tukule. Si ati wanazingizia mambo ati mafuta watu wanapigana. Vile watu vijana wetu walienda Haiti. Kwani hakuna kitu iliathirika? Saa hii kitu kiharibika mahali wanasema ati oh, mafuta imepanda. Hiyo hatuwezi kubaliana. Inchi iendeshwe vile ulichaguliwa, kama hujui. Unaona uongozi iko kama ndoa. Vile unalinda watoto wako kwa nyumba, ndio vile uongozi iko. Hakuna big deal. Wewe unakataa kununulia watoto wako chakula, alafu unataka kufuruga mama na watoto. Lazima wataungana na watakufuruga. Iko tu hivyo.
Rais wakati wote atakuwa anatua hapa katika taifa la Kenya kwa sababu alikuwa ametoka kidogo kwa masuala ya uchumi wa Kenya. Labda maoni yako kwake ni gani?
Kusafiri si issue. Unaweza safiri kama baba na unaacha nyumba yako iko sawa. Yes. Si ati unasafiri ati watoto analia. Ukipanga kusafiri, ongelesha watoto usafiri, watoto wabaki salama. Si ati ukisafiri watoto analia. Hiyo safari hata haiwezi kuwa na amani. Yes. Hiyo nafikiria kama mimi mzazi, ukiwa na watoto lazima uachie kitu yenye watajilinda nayo. Ukisafiri, ukirudi wanaendelea kuishi. Yes.
Wafikiri kwa nini labda serikali inanyoshea kidole cha lawama watu wa upinzani, lakini mambo ni Wakenya wanasema mafuta irudishwe chini, lakini kwa sasa wananyoshea kidole wale ambao wako upinzani?
Hiyo ni kitu naelewa kama Wakenya, chochote ikifanyika wanaendanga kwa wale ambao wanapinga serikali. Chochote ikifanyika wanaelekezea kilawama wale wanapinga serikali. Kama kiongozi umechagulia, simama kidete peke yako, ulinde nyumba yako, ulinde watoto wako. Kama sisi ni watoto wa Ruto, inafaa tulinde, si angalie mwingine. Kukiwaka nyumba kwako moto, si uende kwa jirani, jua vile utazima moto kwako. Unajua mimi mtu hawezi niambia ati umekaliwa na bibi na yeye anataka kunipiga kidonda. Mimi nitaongea na bibi yangu nilinde ndoa yangu. Uongozi ni kama ndoa, hakuna big deal, iko hivyo. Hata akipanda ndege aende wapi, anaongelesha Wakenya ndiye aende. Hiyo ndio kitu ya maana. Baba alikuwa anaenda majuu, akirudi tunamlaki, tunajua anakuja kuongea kitu ya maana. Anasimama anaongea, hata kama hatupati, lakini anaongea, wanamsikiza. Hiyo ndio uongozi tunataka.
Serikali ambayo imeungana na broad based government wamesema kwamba Waliwapa Wakenya experts ambao sasa ni kina Opiyo Wandayi ambaye ni waziri wa mafuta, kuna Mbadi ambaye ni waziri wa kifedha. Expert, kazi inafanyika au vipi?
Hii Kenya yetu mahali imefikia, kuna mtu amesoma wa education, wanachukua mtu mwenye amesomea udaktari wanampea pale, ana elimu ya kutosha ya kufanya kazi kama hiyo. Yaani wewe ni mwalimu unaenda kufanya kazi ya udaktari, hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani. Ile ni njia moto ya marafiki, mtu hajahitimu kufanya kazi kwa sababu rafiki wa mtu anampea kazi. Kama ni interior, mtu anajua mambo interior ni nini. Kama ni education, anajua wazazi wanapitia shida na wanafaa fanye hivi, wanafunzi wanafaa ishi hivi. Si uchukue mtu amekuwa kwa kazi tena unamuongezea kazi nyingine, hiyo hatutakubali. Na wazee hatuwataki, wazee hatuwataki, tunataka vijana. Mambo ya wazee hatutaki. Mimi sijasoma vile, lakini niko na skill ya kufanya kazi. Mimi ni mpishi, lakini na lack vitu ya kufanya kazi ya upishi kwa sababu nang'ang'ana, nitapata pesa. Lazima niitwe ning'ang'ane hiyo kidogo watu wangu wakule. Lakini niko na skill, naweza andika watu wengi kazi. Naweza fungua kampuni ya mikate. Kampuni ya mikate mimi nikifungua peke yangu naweza andika watu 20. Kwani hiyo si kampuni? Twani nataka ni kitu gani kubwa tunang'ang'ana nayo? Mimi nilikuwa nafanya kazi, mimi ni mtu wa Western. Wakati Mumias Sugar ilikuwa inafanya kazi, nilikuwa narokota miwa, natengeneza sukari nguru, natengeneza maisha yangu. Lakini sasa niko Nairobi kwa sababu sukari mpya ilianguka. Tulipanda miti kwa mashamba, tulipanda makonge vile Kibaki alisema. Tuko na mapera huko vile Kibaki alisema. Sasa watu wa Western tunang'ang'ana huko kwa sababu Mumias Sugar imeanguka. Kama angetengeneza kampuni kama mbili tatu Western, haya nini nyingine atengeneze kampuni mbili. Watu tuwezi kuja kujaa huko Nairobi. Watu tuwezi jaa kwa sababu shida inafanya unakuja Nairobi. Na Nairobi pia imekuwa shamba la mawe kweli. Nimeona shamba la mawe. Kwa sababu sasa nafarisha watoto nyumbani, mimi nitafute kanyumba kama bati kama ka 1500 niishi peke yangu. Familia ikae nyumba. Nikipata 200 na watumia 200 na baki na 100. Na watumia 100 na baki na 100. Hiyo maisha iko hivyo. Hata watoto wetu tunahangaika kusomesha. Tunajua tunasomesha kuwa na skill lakini kazi watapata. Godfather, wale ni kujuana huko. Mimi nimefanya kazi mingi mijengo, hata mijengo sasa ni kujuana. Mijengo sasa ni kujuana. Yaani kazi yote sasa ni kujuana. Kama hujuani na mtu hapa hakuna kitu utafanya. Na vijana ambao wanang'ang'ana wanasema ni magoons. Mimi ukinipa kazi leo nitakuwa na time ya kufanya kazi. Sitaenda kusumbua mtu. Watafutia vijana kazi. Unajua mzazi anaumia machozi, sasa si machozi, damu ya roho, anaumia analia machozi ya damu kwa sababu ule mwingine anaumia. Vijana wanataka kazi. Wanataka kazi. Polytechnic isikuwe kila mahali. Vijana wa train kazi. Usisingie mtoto ana nini goons na hana kitu ya kukula. Goons ni watoto wetu. Goons lazima watafutiwe kazi. Hivyo ndio kitu cha maana. Mimi nilikuwa busy kwa kazi, nitaenda kuchokoza mtu? Kama huna kazi lazima utachokozana. Hiyo ndio mambo iko. Hiyo ndio mambo iko. Tusikuwe na porojo hapa na pale. Ndoa vile mimi naendelea ni kama, yani uongozi ni kama ndoa. The more una treat mama watoto, watoto watakuvamia. Na lazima utafute njia vile utatuliza moto kwa ndoa. Si kutoroka, ita mama, ita watoto waambie hivi ndio tutaishi. Yenye niko nayo ndio tutakula. Hivyo ndio watu ishi. Tusidanganyane.
Asante sana baba kwa kuweza kuzungumzia.
Haya, poa. Barikiwe sana.
Naam, labda tuzungumze na wamama hapa.
Mama baba kuja hapa.
Wanaonekana kuogopa kamera. Tuzungumzie kidogo tafadhali. Hawezi ukaongea, lakini hali iko vizuri.
Iko vizuri.
Hali ya mafuta, kuongezeka kwa mafuta iko vyema ama iko Nyinyi kama wamama ambao walisema kwamba mama mboga atakuwa sawa kwa serikali yake William Samoei Ruto, nyinyi mwaona vipi?
Haya, iko vyema? Haiko Hapana, kuna sioni mazuri, hakuna mazuri hapo. Hapo hakuna mazuri.
Labda ushauri wako kwa Rais William Samoei Ruto?
Kitu yenye ningependa kumwambia ni kwamba angeangalia watu wa chini.
Naam.
Tunaumia sana sisi kama wamama. Mimi kama mama saa hizi nimekwama na watoto kwa nyumba, hawaendi shule, school fees kupata ni ngumu, rent ni hivyo nini. Maisha imekuwa ngumu. Angalie wamama na angalie watu wa chini sana.
Asante sana mama kwa kuweza kuzungumza na sisi. Naam, mpenzi mtazamaji, ni baadhi ya Wakenya ambao wanazidi kutoa maoni tofauti tofauti kutokana na hali ambalo ipo kwa sasa, ongezeko la mafuta kwa kweli wanasema imewaathiri wale wanabiashara wadogo, wale wa katikati, wale wakubwa, wote wameathirika kisawasawa. Kwa hiyo Wanaomba rais, iwapo leo hii ama wakati wote ambao anatarajiwa kutua katika taifa la Kenya, aweze kuangazia jambo hili la mafuta, kwa sababu wengine wanasema hata waendi kazini, wengine wanasema kwamba hata wajui wanakula nini jioni hii ya leo kutokana na hali hiyo ilipo, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo ukiangazia upande kila pahali hamna magari, hamna usafiri wowote ambao unaendelea. Magari ambao unayaona ni magari ya kibinafsi ambao labda mengine yanatumia stima, wengine wanatumia gesi, lakini wale ambao hasa wanatumia diesel na petroli wanasema wameathirika sana kwa biashara zao. Kwa hiyo labda sijui tuzungumze na mwingine hapa, labda tuambie jina lake na ongezeko la mafuta labda limemwathiri vipi kama Mkenya. Karibu sana.
Okay, karibu. Majina naitwa Dominic.
Naam.
I think issue ya mafuta sitaongelea sana, hata nyinyi mnaona imeaffect.
Naam.
Shida ni kiongozi wa nchi amepanga aje, solution ni gani? Ile ingine, I think Kenya saa hii imekuwa like cartel. This is a cartel, eh? This is not a country. I think it's a company whereby it's a cartel. Juwezi sema unaongeza mafuta, almost every Kenyans ana struggle. For example, mi nafanyanga kazi yangu, niko na biashara. For now, actually nafanyanga kazi ya grading operator, lakini for now nothing is happening from now, kwa sababu mafuta iko juu. Ile tinga ikiguruma lazima itumie almost 30 liters, hakuna kitu inaendelea. Sasa nimetoka site, hakuna kitu inafanyika, mafuta bado iko juu. Contractor anawaambia deal mafuta iende chini, tutarudi back nini kwa kazi. Sasa ndio nauliza namna hii mpaka wapi? Mi sina mengi, asante.
Labda ushauri wako kwa Rais William Samoei Ruto.
Ruto, mi sasa mashauri yale mengi amepewa, sidhani kama mi naweza peana ushauri yoyote. Ile nimesema tu, like now Kenya it's like a company. This is not a country from now. Where cartels they deal with their deals here. Siendi, sina ushauri ya kumshauri, ile iko ni uchaguzi, si kila mtu amechukua kura. We are waiting for that 2027 ili tujue mambo namna gani.
Naam.
Yeah, asanteni sana.
Na mpenzi mtazamaji, ndio hivyo hali ilivyo kwa sasa. Kila Mkenya anaonekana kulalamikia ongezeko la mafuta akisema kwamba biashara hakika zimeweza kuangamia kwa pakubwa sana. Kwa hiyo leo hii ndio hivyo, ni siku ya pili tangu mafuta iongezeke na mgomo wa matatu kuweza kufanyika siku ya leo. Kwa hiyo hatujui leo hii iwapo waziri wa mafuta Opiyo Wandayi iwapo labda atazungumza labda ama tunategea rais wetu William Samoei Ruto aweze kutua katika taifa la Kenya, labda atuambie mwelekeo ni upi kuhusiana na jambo hili la ongezeko la mafuta. Nikukumbushe kwamba mimi ni Masi na hii ni Kenya Digital News, kukuonyesha hali ilivyo, taswira nzima hapa Outer Ring Road, Jogoo Road. Umesikiza Wakenya wanajizungumza, wanasema kwamba mafuta imewaathiri kikubwa zaidi. Wengine wanatembea kutoka Pipeline hadi town, kitu ambacho hakijawahi shuhudiwa tena, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo namtarajia rais iwapo atatua leo hii, labda atupe solution, atuambie labda iwapo wana matatu watarudi barabarani, salia hivyo hivyo ilivyo. So mpenzi mtazamaji, ndio hivyo tu, takuonyesha tu vile mambo yalipo kwa sasa. Hizi ni magari ya kibinafsi.